The Playlist.
This is me, the one and only Wema Sepetu, Wema Sepetu, chilling with my boy, my main man, Lil Ommy on the playlist.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni king of interviews, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, nipo na Ami Girl. We told you leo tunapiga mastori kibao na The Mafik right here.
Wala wala sana sana,
Inakuaje? Kizazi. It's been a while mzee, imekuwa muda mrefu sana.
kweli kweli
Actually miezi 9 imepita. Kwa sababu last time wakati mmetoa ngoma Dodo September 21, 2018 last year ndio ilikuwa mara ya mwisho tumeonana hapa, na miezi hii yote 9 ni kama vile mlikuwa mmekaa kimya hivi, watu walikuwa wajui vitu gani ambavyo vinaendelea and stuff like that.
kweli
Yes, Amadai kuna kitu alijaribu kufanya na nyie pia mlikuwa mna safari za hapa na pale, lakini kwenye music hasa vitu vilikuwa kama havitokei, na kuna baadhi ya maneno yakaanza kama vile The Mafik wamekwama, walikuja kwa kasi sana, kwa sababu nyie ndo wasanii pekee au kundi pekee ambalo lili hit ndani ya saa 24. Siku wakati Passenger inatambulishwa, within 24 hours ngoma ilikuwa iko viral. Ndani ya saa 24 tayari ngoma imeshatoka, watu wameshawatambua Mafik ni nani, na before hapo kulikuwa hakuna kitu chochote. Si kama mnanielewa? Yaani hakukuwa na kwamba The Mafik watakuja. Ilikuwa ni usiku mmoja, watu wameenda, ngoma imezinduliwa, Passenger imego, imeblow ndani ya saa 24. Jamaa wamekwama wapi?
kweli. Unajua kila kitu ni mipango. Mipango ndio inafanya kila kitu kuwa bora, na hata tulivyoingia kwenye market kwa Passenger, kwa hiyo speed unayozungumzia ni kwa sababu tulikuwa tuna mipango. Tulikaa tukasema kwamba ifike muda tuende, ikafika muda tukaondoka, na kutokana na sababu mbili tatu ambazo zilikuwa ziko nje ya uwezo wetu, ilibidi kwanza tusitishe kuendelea kuachia kazi mpaka ambapo tutapojiridhisha, kwa sababu muziki kwetu mbali tunakuwa ni sehemu yetu ya yani sijui nisemeje, muziki ni sehemu ya maisha yetu yote kwa sasa hivi, kwa sababu tunaishi, tunalea familia zetu, tunasomesha watoto zetu, ni kwa sababu ya kazi ya muziki ambayo tunaishi nayo. Kwa kama ukiipeleka tofauti kidogo na vile ambavyo inaweza ikatuletea sisi faida, ilikuwa kidogo ni ngumu sisi kuweza kuendelea na hizo shughuli.
Yeah.
Kwa hiyo tukasitisha kwanza mpaka pale ambapo uongozi utapokaa na kuona kwamba hii ndio njia sahihi ya The Mafik kwenda ku make it na sio kuendelea kuzozana zozana kama vile ilivyokuwa mwanzo.
Yeah.
That's why tumekaa kwa miezi 9 na tumejiridhisha sasa kwamba nao tuko tayari kuendelea na biashara, kwa sababu jina la kwetu japokuwa tumekaa miezi 9 lilikuwa liko pale, watu wanaendelea kuenjoy na Passenger
Liko pale kwa sababu ni kwamba ndani ya saa 24 kama nilivyosema tayari Mafik walikuwa wameshaenda, wamesha blow up na kazi zikaendelea, na watu walikuwa wanaona nyinyi ndio ambao mtaendelea kufanya vizuri zaidi kama kundi, lakini ghafla mkazima.
kabisa,
Resources zote mlikuwa nazo, mashabiki mlikuwa nao, ndo hao ambao miezi 9 lakini bado mashabiki wanauliza.
wanatusubiri.
Resource ya management ipo, fund ipo, connections za shows and stuff like that, wana wanakwea mapipa, wanasafiri na zingine mpaka nje ya nchi. Kazi hazitoki. Ni mipango gani ambayo unazungumzia?
Kwa sababu mipango nazungumzia kwanza, sisi na management yetu tulikuwa hatuko sawa, tulikuwa tunasumbuana kidogo na hao mameneja kwa sababu ya
Sababu za hapa na pale tu.
unajua kuna vitu vingine kwenye maisha lazima tukubali kwamba kama wewe hauna uwezo wa kufanya kitu, basi acha mtu ambaye anaweza kufanya hicho kitu aendeleze. Kwa hiyo tulimpoteza jamaa meneja wetu mmoja anaitwa Jacob. Jacob alitoka, ni mtu ambaye alikuwa anapambana sana. Tumefanya vitu vikubwa sana vya international wakati bado tuna nyimbo moja tu ya Passenger kwa sababu yule mshikaji. Lakini ghafla tu jamaa akaja akaquit mchongo akaondoka. Tukaanza kuuliza, hakuna mtu ambaye anatoa taarifa ambayo ni inanyooka. Kila mmoja anajipakulia yeye minyama kwamba, alafu ikaanza kutokea kwamba King Empire mara wana add artists wengine, ilikuwa ni kwa malengo mazuri, lakini sasa baadaye ikawa kama vita.
Yeah.
Unajua mafahari wengi, mafahari wawili hawaishi kwenye zizi moja. Sasa wakiwa mafahari zaidi ya wawili inakuwaje? Itakuwa shughuli. Kwa hiyo watu wanakaa wanapigana vita, managers kwa managers wanakaa chini, mwisho wa siku unakuta sasa wanaumia ni The Mafik. Kwa sababu The Mafik tulikuwa tuja choose kwamba huyu ndio manager wetu.
Sahihi.
Wale wote walikuwa ni kama watu ambao wanasaidia kusupport kwa sababu walikuwa ndani ya management ya King Empire. Kwa hiyo unajikuta sisi tunapoteza sasa. Tunapoteza kwa sababu gani? Inafika time shows zinakuja ofisini, hakuna mtu anajadili on behalf of The Mafik. Kila mtu anajadili kwa sababu anakuja na wasanii wake na anajadili kutokana na mawazo yake. Tukaona it's kija interview kwanza unakuja kupewa labda taarifa saa 11:30.
Kija interview kwa mfano Lil Ommy ametuhitaji.
Alafu leo mna interview picha yenyewe hamjatuma, unakuta sasa inakuwa ni Kiswahili. Yaani msanii hata Picha yako tu kufika sasa hii inakuwa ni alisema hata yule Ruby alijaribu kusema, lakini sijui labda Ruby na wao walikoshana kitu gani.
Vitu ghafla tu.
Lakini kummanage msanii sio kama kumanage mbuzi, yani wale mbuzi unaweza ukatoa nje kupeleka ndani, sio vile. Kumanage msanii inahitaji kuwa, yani unatakiwa uache kazi ufanye kazi, kwa sababu mimi ndo bidhaa yako. Kuniuza lazima uniuze wewe ili tupate faida sote, mimi na wewe. Kwa hiyo tulisimama kwa sababu ya kutaka kuanza kusafisha.
Na
Tumefanya renovation ya hekalu letu, kwa hiyo tunapunguza kwamba bwana wewe haupo, wewe haupo, fanya maisha mengine ili kesho kesho kutwa uniulize kwamba haya sababu nyingine ni nini tena sasa hivi.
yeah.
Kusafisha nini?
Kusafisha, maana tulipunguza kidogo watu ambao ni mameneja wa King Empire na kuiacha lebo kidogo iwe free. Kwa sababu kila meneja alikuja na msanii wake. Kwa hiyo tukimtoa kila meneja anatakiwa aondoke na nani? Na msanii wake. Kwa hiyo tukafanya hivyo maisha.
So Jacob ndo ambaye alikuwa anawasimamia nyie mwanzo na ndo maana vitu vilitokea.
Jacob alitusimamia kwa uzuri sana. Si peke yake. Yaani wakati Passenger anatoka kila mtu alikuwa, sababu kwa hakuna msanii ambaye yuko pale.
Hiyo alikuwa ni general manager.
Yule ni general manager wa King Empire. Kwa hiyo alikuwa hawezi, yani tulipata nguvu ya kila mmoja wao. Yaani kwamba kila mtu alijitoa kwa nafasi yake. Lakini baada ya mchongo kuwa mkubwa sasa, Mafik ni wakubwa. Sasa hivi wanaitwa show na wimbo mmoja. Record label inapata jina, unakaa na artist wenzio unaona kabisa kwamba wamerespond. Sasa mwisho wa siku watu wanaanza kuleta Uswahili. Huyu anakuja na mambo yake ya Kiswahili, analeta mambo ya Kiswahili, mara anataka sijui show, manager anataka aende na ndege, msanii atembee kwa gari. Sasa sijui unaelewa vitu ambavyo zinashusha brand. Manager unataka wewe uanze kula kabla msanii, wewe uliona wapi maisha hayo?
Yako unaitengeneza kwenye makaratasi.
Yaani bidhaa yako unaitia kwenye makaratasi.
Sogea kwenye mic.
Yaani bidhaa yako unaitia kwenye makaratasi. Alafu wewe unatia sijui Louis nini unatia mgongoni, mambo gani? Kwa hiyo
Begi hizo na nini?
Yani kiufupi baada ya The Mafik kwenda, kila mtu alikuwa anachukua nafasi hiyo binafsi, yani anajipakulia minyama yeye kwa kujinufaisha binafsi kuliko kuangalia sasa hawa vijana wanatakiwa wapi wafike na wapi walipotokea. Sasa tusimamishe huu mlingoti uzidi kuwa imara zaidi. Yani hicho kilikuwa kifanyike. Kwa hiyo kustop kwetu ama kusikilizia kwetu ilikuwa ni kujipanga zaidi kwamba tusikurupuke.
Oh yeah.
Umeona bana? Yani tusikurupuke, tusije tukafanya maamuzi ambayo sio sahihi kwetu.
game ina challenge.
Kwa hiyo tumeachia ngoma nyingi mfululizo, afu tukasema kwa hizi ngoma zetu ambazo tumeachia zinatosha Watanzania kuendelea kukaa nazo.
Hii game watu wanachia magoma mapya kila siku. Afu makali.
Sisi tupange sasa vipi tunakuja kufanya biashara sasa kwenye upya ambao sisi tunaona utakuwa ni sahihi kwetu.
Kufanya biashara. Promotion ishakwisha.
Kama mambo yalikuwa ni hivyo, inaonekana labda kuna time kama The Mafik pia ilikuwa kama inataka kusambaratika au labda vitu vilikuwa ni pressure sana. Amadai ulifanya kazi ya peke yako wewe mwenyewe, solo project, unanipata? Na hapo ndipo tena yakaja maneno mengine, labda ndani ya The Mafik pia kuna mgawanyiko, kila mtu anataka kuanza kufanya kazi kivyake.
Hapana, yani hiyo kama unakumbuka pia ni swali ambalo hata wewe pia ulishawahi kutuuliza sisi. Vipi kuhusu project zetu za kama solo artist?
Kufanya solo.
Umeona bana? Na sio wewe, ni maswali ambayo yanakuja sana kwetu na kuyajibu kwake huaga tunayajibu sio sisi sio wafungwa. Sisi sio, yani sio watu ambao tumejiwekea limit.
Yeah.
Umeona bana? Kila mtu ana uhuru wa kufanya kitu chake, kwa sababu kabla ya kuwa The Mafik mimi nilikuwa Madai. Kabla ya kuwa The Mafik huyu alikuwa Mbalamwezi, huyu alikuwa Rhino. Kwa hiyo kila mtu alishawahi kufanya kazi kama solo artist.
Yeah, lakini solo project zinatoka mara baada ya The Mafik kukaa kimya.
Umeona?
Ndio hapo ambapo watu wana connect hizo dot. Kwa nini singekuwa kipindi hicho ambapo kundi bado lipo la moto, kwamba hapa sawa wanaenda kila mtu kivyake, lakini hali iko poa.
Okay.
Hali pale ambapo inaonekana miezi watu wanasikilizia kazi
Hapana, mimi niliachia tukatiane pindi ambapo Ben Pol ameachia wimbo wake featuring sisi.
Sio mbaya.
Sio mbaya. Yaani kipindi kile kile na mimi nikaachia ule wimbo. Kwa hiyo ilikuwa ni bado tupo katika, yani bado tupo katika uimara ambao watu wanaona kabisa hawa watu wako pamoja. Na hicho sio kitu ambacho cha kusema watu waanze kukijaji, waangalie sisi jinsi
Oh yeah.
Nisemeje?
Unajua
Uendeshaji wetu wa kazi hatujawahi kukaa mbali kwanza sisi.
Mhm. Oh yeah.
Hatujawahi kuwa mbali mbali, yani kila sehemu ambayo sisi unatukuta ama unatuhitaji basi lazima utuone sisi.
Mhm.
basi most of the presenters wanataka The Mafik, sio wanataka watu wengi, lakini wakituuza maswali wanaomba tu kwamba ile The Mafik mkija kuvunjika, mkija kufanyaje, lakini tumesikiza radio sometimes wanatetea, unajua artist hapa saizi wanasikiza zaidi ya watu 200,000, hata watu hata milioni 1 sasa wako radio wanasikiliza.
Mm. Mm. Mhm.
Hao wote saizi wanakusikiliza wewe, wanakuamini wewe unachokizungumza.
Mhm.
Unapoanza kumwambia artist eti sasa wanataka kufa.
Kwenye mic. Mm.
Sasa mtapasuka, mtaachana lini?
Na kitu
Wametufanyia hivyo sana.
ambacho sisi kimetutokea, naomba nikuweke sawa LilOmmy.
Lakini kusupport.
Kitu ambacho sisi kimetutokea kwenye kuwa na management ambayo haikuwa bora kwetu na ukaaji wetu sisi wa miezi 7 9 9 kimya, ni kitu ambacho kama ingekuwa sio ushikamano wetu sisi, basi kweli unachosema kwamba usambaratikaji, basi ni ungejitokeza kweli na ungetokea haswa, kwa sababu ni kitu kimoja ambacho, yani kitu kimoja wapo ambacho kinauaga ama kinavunjaga upamoja wa watu ama
Mhm. 9. Mm. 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 Sawa.
Yaani kwamba una famous alafu unaona kama unataka kwenda ku lose fame.
makundi ya watu. Yeah.
Mm.
Alafu wenzao wamekaa wamerelax, unaanza kuona he.
Sawa. Hapo unazungumza kwamba Rhino kama vile sehemu ya management mlikuwa mmesafisha, kwa maana ya kwamba mmejipanga, mmetathmini, mnaanza upya. Navyoelewa mimi katika sehemu ya King Empire ambao walikuwa katika sehemu ya uongozi, utamzungumza Chambuso, utamzungumza Shetta, utamzungumza Kapasta, utamzungumza na Jacob ambaye alikuwepo, alafu Top mwenyewe pale atakuwepo, Solomon and stuff like that. Lakini April 10, Rhino, kuna picha ya Shetta alikuwa kama ana perform ukaipost katika page yako ya Instagram, alafu ulikuwa unaandika pale. Moja kati ya kitu ambacho uliandika hapa ni kwamba hapa namwambia mzee wa Uswahilini, kaka tuachie basi mjomba Saleh. Alichonijibu nikajua da, ukaandika kwamba dunia itaona mambo mengi mwaka huu, sio kwa mipango ya mwanaserikali. Dunia itaona mipango gani hapa? Ni kama vile unapiga story na Shetta kwenye stage, picha nadhani labda ya zamani na nini. So Shetta alikuwa ni sehemu ya management ya uongozi, na ndio maana ikaja post kama hii na caption kama hii kwamba wakati mnataka kutoa ngoma unamwambia Shetta tuachie ngoma.
Ngoja kabla hajamalizia Rhino, kabla wewe hujajibu, nimeomba alafu ndio jibu.
Hapana. Mimi ndo nimeulizwa kaka, ngoja kwanza.
Basi jibu afu mimi nitakumalizia.
Nimekuruhusu.
Jibu kwanza swali lako.
Kiukweli ni hivi, Mjomba Saleh ni wimbo tumefanya sisi na Shetta.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo nilikuwa nazungumza naye kuhusu collaboration ambayo tumefanyaje, kwa sababu ni wimbo mkubwa sana.
Mm-hmm. Mm.
Ni wimbo mkubwa sana. Alafu kwa time hiyo yeye ndo alikuwa na, sasa hivi ni wimbo wetu.
Mm-hmm.
Tulikaa tukakubaliana.
Mm-hmm.
Wakati huo ilikuwa ni Shetta featuring The Mafik.
Jamaa.
Oh yeah.
Lakini baada ya kukaa tukakubaliana kwamba itakuwa ni The Mafik featuring Shetta.
Mm-hmm.
Hakuna vita kati ya mimi wala The Mafik na Shetta.
Mm-hmm.
Lakini tu sababu za kikazi zinafanya kwamba The Mafik tuwe The Mafik na Shetta awe Shetta.
Na mimi kuweka sawa hapo. Shetta hakuwahi kuwa kiongozi wala manager. Yaani Shetta ni alikuwa ama naweza nikasema alikuwa mwanafamilia ama ni mwana King Empire.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yaani ni msanii ambaye pia yupo katika lebo ya King Empire.
Mm-hmm.
Sio, umenielewa vizuri? Yaani kusawazishe hapo ama ni wasawazishe wengi ambao wenye kuwaza ama walikuwa wanawaza wanafikiria hicho kitu.
Na mimi nitakuja hapo.
Lakini ni mkubwa
Kwa
Na ngoja kwanza umemaliza.
kwenye game.
sababu ya ukubwa wake, kwa sababu ya yeye ni bro ambaye ametangulia kuliko vijana kama sisi ambao tupo hapa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ilikuwa ni support yake, akiitoa kweli support kwamba hawa ni wadogo zangu, ngoja ni wa support kwenye namna moja au nyingine.
Mhm. Mhm.
Kwa ile nguvu yake na support yake inakuja kuleta tafsiri tofauti ya kwamba yani mnamkabidhi labda naweza nikasema majukumu au mnampa lawama sometimes ambazo hazimstahiki. Kwa hiyo sisi katika labda kutimua managers wetu inaleta maswali, oh, kwa hiyo mmemtimua fulani, a yani ajulikane kwamba fulani ni msanii, fulani ni manager.
Mhm. Mhm.
Sio, umenielewa vizuri?
Yeah, lakini Shetta alikuja hapa kwenye the playlist na aliongea kwenye mic hii. Alisema yeye ni director wa King Empire. He is among the King Empire's director.
Ana share.
Ana share pale and stuff like that. Kuna maana yeye pia Anaweza kawa director, lakini kuna mambo mengine huku chini anayaset, ana manage na anaweza kawa anajua ratiba zenu, mnaenda kwenye show wapi, mtafanya collab na nani. Sasa yuko hapa juu.
Na nadhani hata kwenye issue ya Ruby aliliclear hapa kwamba kama Ruby ambapo yeye ndo mtu alikuwa amemuondoa kwenye group na nini, kama angekuwa sio kiongozi basi ilibidi Ruby arudi. Lakini kwa sababu ni kiongozi alitakiwa Ruby arudi kwa Shetta akajitetea kwa sababu ni kiongozi ili aweze kurudi King Empire.
Naomba nisipingane na hizo vitu, lakini niseme tu kwamba The Mafik haijawahi kumtangaza director wake.
So the Mafik, King Empire, ambao chini ya King Empire ndo kuna chini.
King Empire haijawahi kumtangaza director wake.
Ndo Shetta aliongea mwenyewe sasa.
Mimi pia tunaweza tukaongea ya kwamba Times FM ni ya kwetu.
Sisi tunaweza kuongea.
Sisi ndio madirector wa Times FM.
Sisi ndo madirector wa Times FM. Tumeongea.
Lakini Times FM hawajawahi kutangaza kwamba The Mafik au Amadai ni director wa Times FM.
The Mafik ndo madirector. Kwa hiyo nafikiri hiyo jibu zuri.
Kwa hiyo
Kwa hiyo Shetta alikuwa anaongea mwenyewe tu.
kama ambavyo wewe unaongea saa hizi.
Tunaongea na siri.
Anyways, mimi nataka nirudi kwenye ile point ya hapo ya ambayo ameizungumza Ommy ya post ya April 10. Ile kauli ya wataona mengi mwaka huu. Watu wanaipigia mstari, huenda ni moja kati ya kiki ya kuwapush The Mafik baada ya kukaa kimya baada ya miezi 9, na ndio maana wamekuja na hii kiki ya kuonekana kwamba wameondoa watu wote King Empire, viongozi akiwemo Shetta.
Subiri uone. Na katika kuonyesha mimi kabla wewe hujaona, sisi sasa hivi tumeitambulisha management yetu ama uongozi wetu mpya.
Basi tusubiri jibu zaidi baada ya muda mfupi, eh?
Oh, yeah.
Yeah. So Amadai, ulikuwa unaendeleza point yako.
Kwa nasemaje? Kiki uaga mtu anatengeneza. Unajua kiki zinatengenezwa? Sisi ingekuwa ni watengenezaji wa hiyo kitu, tungeanza sasa kufumua mambo kwamba oya tumefanya 1 2 3, sijui umeelewa. Sisi hatujawahi kutangaza, yani hatujatokeza kwamba tutangaze tumefukuza watu ama tumesambaratisha watu. Hapana, yayo ni maswali ni majibu baada ya sisi kuulizwa. Sisi tulichokuja nacho ni kuitambulisha management yetu mpya, kuitambulisha uongozi wetu mpya. Kwa hiyo lazima watu watake kujua kwamba vipi uongozi wenu wa zamani, vipi management yenu, sio umeelewa vizuri?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ili wajibiwe ndio majibu yakaja. Sio umeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo sisi hatujasema kwamba yani hiyo ni sio kiki. Kiki ni kwamba mtu yani hicho ndio hiyo inakuwa main kwamba umekuja nayo, kwamba mimi nimekuja na sera ya kwamba nimefukuza watu au sera ambayo ya sijui ya kusambaratisha watu sijui.
Nimefukuza
Sisi sera yetu ni nzuri tu, sio tena ya kuambatana na mambo hayo.
Yeah. Unafukuzaje director yani?
Sisi
director gani?
director gani? Sisi tumefukuza uongozi ambao mbovu.
Anyways.
Hatujafukuza director sisi. Tukimzungumzia director ndio tupo naye sasa hivi.
Ambaye ndo Traveler.
The Mafik.
Oh, so the Mafik ndo director.
Ndo directors ndo ma CEO wa mchongo. King Empire babu ni ya kwetu.
Eh.
Yani hiyo ndo hiyo tusiende, yani King Empire ndo sisi.
Yaani ukizungumzia King Empire unazungumzia The Mafik. Ukizungumzia The Mafik unazungumzia.
Nazungumzia King Empire.
Kwani ushawahi kuisikia King Empire kabla ya The Mafik? Au The Mafik imekuja baada ya King Empire kuitambulisha The Mafik? Yaani The Mafik imetambulishwa na King Empire? Jibu, yani jiulize hilo swali. The Mafik ndio imeitambulisha King Empire. Of course.
Rhino, dunia itaona mambo mengi sana mwaka huu.
Yeah.
Na ya kustaajabisha kwa sababu
Yeah. Hii ni line ambayo ulipost hapa April 10.
nilipost kwa sababu gani? Kwanza mimi huwa najitabiria tu mazuri always. Na nikijitabiria mazuri mengi hutokea, mengi hayawezi kutokea kwa sababu mimi sio malaika. Mwenyezi Mungu ananipatia kadri anavyotaka kunipa.
Yeah.
Sisi The Mafik tuna mambo mengi sana ya kushare na Watanzania mwaka huu 2019. Na mpango ulikuwepo kabla ya leo. Kabla ya miezi yani miezi 9 ile ambayo tumekaa kwa sababu kubwa sana na ya msingi. Ndio maana hatujakuja kwa pressure. Hatuna collaborations nzito ambazo tunaweza kuachia, hatujafanya kwamba sisi hatujapotea. Tumechill kuweka mazingira sawa ili Watanzania wapate exactly burudani wanatakiwa kupata.
Na tukisema tu hapo hapo Rhino nijazie nyama nyama.
Yeah.
So dunia itaona mambo mengi sana.
Na ingekuwa tujirudishe ile kwamba ndio sasa hiyo tumepita na content, tujirudishe sasa kwamba ndio tumerudi.
Dunia imeona mambo mengi.
Sasa ina maana hata hayo macollaboration yetu ambayo yapo tungesema ndo mwaka wa kupita nao au ndo muda wa kupita nayo.
Tulikuwa tumeenda wapi? Yeah.
Lakini
Mnasema nyie ndo King Empire, right?
The president of King Empire ndo sisi hapa The Mafik.
Lakini pia King Empire ndo nyie.
Ndo sisi.
Sawa. Ngoma yenu ya Bobo, the video ipo YouTube.
Pale YouTube pale video zenu zote za zamani katika description, katika maelezo zinaandika King Empire, ambaye hapa mnasema ni nyie. Lakini video yenu ya Bobo haina King Empire, ina Kwetu Studios Management.
Kwetu Studio. The Mafik tunai own King Empire ni mali yetu. The Mafik wanatu own Kwetu Studio ambao ndio management team yetu. Nirudie tena. The Mafik tunai own King Empire ni lebo yetu. Yaani sisi kazi yetu ni ku add artists, ma artists wengine kufanya kazi pale. Lakini sisi pia wanatu own Kwetu Studio sasa hivi ambao ndio timu mpya ya management yetu.
Kwa hiyo kama ni sehemu ya King Empire, mbona haipo kwenye description?
Nini?
Mbona haipo kama zilivyokuwa katika video zenu za nyuma ile King Empire?
Narudia tena, sisi tulikuwa under King Empire wakati tumeweka ma managers ambao wana deal nayo. Na ndio ilikuwa lebo ambayo tunafanya kazi. Then sasa hivi sisi tumeacha kuwa chini ya lebo, tumechukua ile lebo inakuwa ni kwa sababu ni mali yetu. Tumechukua document ziko hapa kwa sababu lebo is not maneno, ni document
Yaani utofauti ni kwamba mwanzo tuliwapa watu wa kuiendesha kwa sababu hatuwezi sisi ni kwa udogo wetu hatukuweza kushikilia mambo mengi kwa wakati huo.
wa kuiendesha. This time tunaiendesha sisi wenyewe.
Kusema kwamba eti tumekuja na kuja kwetu pia tuonekane sasa tumeshika mabango ya
I like that. I get that.
Mabango tuna lebo.
kuyakamata. Kwa hiyo tuliacha watu kwa ajili ya kufanyia hiyo kazi kwa sababu sisi ni udogo wetu hatuwezi kuhimili hivyo vitu. Sio, umeelewa vizuri?
Kwanza ingesababisha kwanza.
Ingestaajabisha. Kwa hiyo huo uongozi ambao tuliwapatia hiyo nafasi.
Lakini this time around
Sasa tumekuja kuona tukisema tukae kimya mambo yaendi, jazi linashuka.
jazi linashuka.
Kwa hiyo mfano mfupi tu, tumekula mapumziko yetu mafupi. Imeonekana King Empire hamna kitu, King Empire hamna kitu.
Imepoteza. Kwa hiyo hakuna wasanii hawajaachia hit songs.
Ina maana wasanii wajui wa King Empire walikuwa hawapo, au King Empire sinaonekana na mambo mengi. Ina maana The Mafik tu ikitulia, ikichill The Mafik, King Empire imekwama.
Ndio King Empire imekwama. You see?
Kwa hiyo umeona, yani ndio ujue kwamba mwenye mali yani akiminya.
Kwamba mwenye mali akiminya mfuko
Kwa hiyo tukaona yani kumbe hawa viongozi hawa, ina maana sasa hakuna haja ya kuweka watu.
maisha yanakuwa mazito kidogo. Hakuna.
Hakuna haja kama sisi tukisema hata leo bana tule bata na wachumba zetu ndo King Empire aendeshe mambo.
Fukuza, tumefukuza wote. Yaani kakangu Tambwe tumefukuza wote. Na sasa hivi lebo tumeiweka pale. Sasa hivi sisi tuna deal kwanza na sehemu ambapo sisi tunafanya kazi ni Kwetu Studio. Tuhakikishe kwamba tumebalance muziki wetu the way tunavyotaka. Then tuta announce Mafik Generation. Tuna vitu vingi, tuna projects nyingi. Tunasubiri pia wale mabalozi wetu, wazungu wetu ambao mbele wanakuja. Kuna projects nyingi Watanzania wanakula vitu vingi sasa hivi.
Na kuweka logo ama nembo yoyote kwenye kitu chochote ambacho tutakitoa ni maamuzi ya kwetu, kwa sababu sisi ndo wenye kuamua kufanya au hicho kitu.
Yeah.
Asikuaminishe mtu Mtanzania kwamba eti oh the Mafik sio walikuwa wamekwama. Hakuna sehemu tuliokwama. Tulikuwa tumekwamisha watu.
Last time mlikuja hapa na mlikuwa mna mipango mikubwa sana. Mlikutana na Davido, alikuja kuperform hapa Bongo.
Haijakufa mipango.
Yeah, lakini pia kulikuwa kuna hiyo plan ya collab and stuff like that.
Of course.
Ndio hiyo sehemu ya management imekwamisha labda collab kama hizo na vitu vingine.
No, afu hata haikuwa big deal. Haikuwa big deal kwenye hizo mambo.
Na wala haina uwezo, haikuwa haina uwezo wa kukwamisha chochote kwa sababu sisi ndo tumewaajiri.
Wala haiingiliani
Yaani ingekuwa sisi tumeajiriwa. Una mfano dada yetu nimesha kufanya naye interview hapa, Ruby. Ruby aliajiriwa. Kwa hiyo alikuwa hana nguvu yoyote, akiambiwa njoo ni anatakiwa kuja, nenda anatakiwa kwenda, fukuz aondoke huyo anatakiwa kuondoka. Sio, umenielewa vizuri? Lakini sisi ndo tumeajiri watu. Kwa hiyo ilikuwa au hakuna namna ya mtu ambaye anaweza kusema kutukwamisha kwenye namna yoyote, kwa sababu yani wewe umeajiriwa, bosi wako unaweza kumkwamisha kwenye namna ipi?
na kuhamisha. Kwa sababu mtu ambaye
So kumbe Mafik pia imejikwamisha yenyewe. Kama mlikuwa mna power zote hizo, mbona project hazijatoka? Mbona vitu havijatoka?
sasa tatizo ni nini sasa? Majukumu ambayo nimekupatia mimi, nimekupatia ajira, nimekupatia kazi ufanye. Tena mimi nadili nayo kazi gani? Nishakupatia kazi yako, wewe fanya kazi yako, mimi nifanye kazi yangu. Kazi yangu niambia kwamba mimi ni kuimba na kuleta songs kwako, wewe unajua mipango yote baada ya hapo. Sasa kila nikikuletea kazi
Kwa sababu hiyo ndo inayokulisha, yani nimekupa ajira ya kuendesha hicho kitu.
Oh yeah.
Sasa baada ya kuona sasa ufai, ndio sasa nikutimue, niangalie namna gani sasa kusimama na kumweka mtu mpya, ama ya kufanya namna gani nitajiendesha. Ndio hicho ambacho tumefanya sisi.
muziki wa kujua najuana ushapitwa na wakati mkubwa Tambwe. Sasa hivi watu wanafanya biashara. Angalia vijana wenzetu sasa hivi wanaendelea, unajua wana good life kwa sababu wamewekeza kwenye muziki, wanapambania muziki wao. Wameweka mameneja ambao wana njaa, vitu vya Kiswahili ambavyo havina majina vinakuja kupata majina baada ya kufanyaje? Ya kuonesha kazi yao. Yaani sasa sisi tuna kama meneja fulani ambaye umeenda radio hujanitaja. Are you serious? Wewe meneja gani? Yaani kwamba unataka niende radio nikutaje, kwamba sasa nikutaje unapata faida gani wewe ukitajwa?
Tag hiyo mwanangu.
Anyway, ngoja tuifanye story iwe fupi kidogo.
Yeah.
Nakumbuka ni nadhani ni Shetta alishawahi kuja hapa kwenye The Playlist akazungumza the way The Mafik ilianza kuwepo King Empire. Kuna story kwamba wakati King Empire inafunguliwa na inahitaji kuwa na wasanii, walikuwa wanataka waanze na wasanii ambao ni wapya kabisa, hawapo kwenye game. Na The Mafik ni washikaji ambao mlikuwa mnafanya live band pale next door. So baadaye wakawakusanya wote watatu kuwasign King Empire kama The Mafik. Inakuwaje sasa
Akatukusanya, hawakutukusanya.
mkakusanywa mkawa kundi moja la The Mafik na ndo kazi zikaanza kutoka hapo? Imekuwaje sasa hivi The Mafik wanajiita wao ndo CEO wa King Empire?
Ndio maana nakwambia hivi, hizi mambo zina mambo mengi sana. Unajua sometimes unaweza kumtukana mkubwa watu wakaona umekosea. Siwaambii watu watukane wakubwa, lakini unaweza kumtukana mkubwa watu wakaona umekosea. Kumbe yule mkubwa alikukosea sana na huna uwezo wa kumpiga. Ukasema neno ambalo likaja kuonekana kwamba wewe huna heshima, si unanielewa? Ndio maana sisi The Mafik tulikubali hali ya kwamba sisi ni watoto kwenye hii game. Nani anatujua? Tukaanza kutangaza kwamba tuna lebo sisi. Inawezekana? Yes, jamani, hebu ongeeni ukweli. Hatuwezi kubeba mzigo wa chumvi wakati kuna mabox pembeni. Acha nibebe mabox, chumvi ni nzito. Bwana, King Empire kabla kulikuwa kuna King Empire, kulikuwa kuna The Mafik.
Oh yeah.
Kabla King Empire, The Mafik jina lilikuwepo na process ilikuweko.
Ndio ilianza. Oh yeah.
Si umeelewa? Na kukusanya is not kukusanya. Amadei alikuwa na deal na Solo kwa nafasi yake, alikuwa na mipango naye kwa nafasi yake. Mbalamwezi alikuwa na mipango na Solo kwa nafasi yake, na mimi nilikuwa na mipango na Solo kwa nafasi yangu. Sawa. Lakini tukajikuta wote watatu tunapiga venue moja kila weekend.
Labda saa nyingine mzee wa watu walikuwa anataka atupe kila, yani subiri niseme. Yaani saa nyingine labda the way ambavyo alikuwa na plani na Rhino au ana plani na mimi au na plani ya kumsaidia Mbalamwezi. Akaona hawa vijana nikiweka kwenye mwamvuli mmoja na wote walivyokuwa na uchu wa kusafa kwenye mapambano yao, wakiwekwa kwenye, wakiwa kichwa kimoja, pengine labda kuna makubwa zaidi yatatokea. Na njaa zao, ngoja niweke pamoja.
Mzee yule
Labda saa nyingine aliwaza kitu kikubwa sana.
alafu haikuwa kazi ngumu kwetu.
Ndio hichi kinachowatesa watu.
Kwa sababu gani? Wakati huo tayari mimi na Mbalamwezi tulikuwa tushakuwa ni group tayari.
Oh yeah. Tayari, okay.
Yaani mimi na Mbalamwezi tayari ni group. Tunakaa pamoja, tunafanya mishemishe zetu pamoja. Sasa yule mzee akasema sasa you guys kama ni hivyo nataka mnishawishi kwa project.
Yeah. Kazi kwanza.
Kazi. Kwa hiyo alipokuja Amadai hatukuchukua hata siku mbili, tumepeleka pale hit song. Mzee akasema kakaeni tena mdecide mko tayari kwenda kama group. Kila mtu aende akakae akazungumze na familia yake, ajizungumze mwenyewe. Yaani ongea na unayejua naye kwamba uko tayari kuwa group, kwa sababu hatutaki kuleta tena group ambayo itakuwa ni cheap. Plan za arena zikaanza. Sawa. Arena ni pale kuna macontainer, plan ya arena ikaanza kwamba you guys lazima arena inaisha, tunamleta Davido, tuna si unaelewa? It's a big plan kwa sababu ya nani? Ya The Mafik. Lakini baadaye akasema kwamba The Mafik wakienda na plan zote kubwa kama hivi bila kuwa chini ya record label watakuwa hawana muhimili. Tukatoa jina. Majina yakatoka yakatoka, likatopatikana King Empire. Ndio likakabidhiwa jina kwamba bwana King Empire ndio jina la lebo yetu.
Na ukitaka ukweli huo usimuulize mtu yoyote. Kama utapata nafasi hata ya ku, yani hata ya ku, sijui hata kuvizia vizia, kamvizia yule mzee afu ongea naye, muulize vizuri kuhusu The Mafik, atakujibu.
Solo mweke chini vizuri tu. Usiende hata na kamera, chukua hata kinani mwamini na kurekodi tu, alafu nitasikiza mwenyewe nyumbani. Atakwambia vizuri kuhusu The Mafik na King Empire.
Muulize, atakwambia vizuri kuhusu The Mafik, atakwambia vizuri kuhusu King Empire na The Mafik ni kitu gani. Yani yeye ndo yani siri ya yeye ya King Empire ni ya yeye na sisi ndo wenye kujua.
Alikuwa hana ndoto ya kumsimamia msanii kabisa, kwa sababu kabla ya hapo alikuwa na urafiki na Shetta muda mrefu.
Yani tuzungumzie urafiki wao au ushikaji wao, ukasema kwamba ukaleta sasa au mdogo wake ana mdogo wake aseme ngoja na wewe simamia mambo hapa biashara haiwezi kuwa.
Kabla ya sisi urafiki wao ni washikaji yani, si unaelewa? Kitambo yani kama mdogo wake. Na yeye alitaka tu zile clubs nini ndio ilikuwa, lakini mwisho wa siku akaona kwamba inawezekana. Kwani shilingi ngapi? Kamata vijana, tumeenda na watu kutoa boko. Yani ni kama tulivyosema kupiga msumari. Di di. Sasa watu wakaanza kuona kwamba ile vibe limekuwa kubwa, watu mandege saa uzi nini, watu wakaanza kuta sasa mzee kafunguka.
Huu ni mchongo. Na sisi.
Na sisi hatuwezi kuwa na roho mbaya kwa sababu kama kuna riski tule na ndugu zako, si vile? Tukasema basi ndugu zetu njooni, ilibadi mna nia hiyo.
Na tulifanya vizuri sana, tujawahi Yani hatujamweka mtu kipaumbele kwamba huyu ndio official manager wetu. Tuliacha yani wawe ni mameneja wa King Empire ili tuone nani anafaa kufanya kazi.
Nani anafaa kufanya kazi na sisi? Kwa sababu sisi tuna ndoto zetu.
Yani ili sisi tumpitishe mtu wa kufanya kazi na sisi. Tufanye kama hatukuoni, fanya kwanza uendeshe kama unaendesha King Empire.
Sasa tulivyoanza kusafiri na Jacob, sasa ndo balaa lilipoanza.
Mm.
Kusafiri na Jacob ile Mandinga, oh tunaenda Morogoro, si ule wapi, ukaanza kuona Jacob anachukua vijana.
Mm. Mm.
Kapigwa majungu wiki mbili. Kaumwa dengue wakati sio msimu wake, kaumwa kila kitu. Chali Jacob karudi kwao nani Moshi. Lakini Jacob ni mvumilivu, ni mkweli, akasema The Mafik guys, hawa jamaa hawana plani nzuri.
Alisema hivyo kwenye kikao au anawachana nyie peke yake?
Jacob alisema si kama friends, hawana plani nzuri. Kwa sababu gani?
Mm.
Mbona hawataki vitu ziende?
Mm.
Mbona hawataki vitu ziende?
Mhm.
Nikamwambia
Yaani hata wewe Lil Ommy ukiwa labda ungekuwa na mawazo yako au labda na jambo lako au ushauri wako kwamba nahitaji hawa madogo niwasaidie kuwachanua kimawazo wafanye moja mbili tatu.
ndio hapo siku rafiki yako na wao ushikaji ungeisha. Wangekukataa ndo
Yaani mita 100, yaani ni mita 100 kwamba wewe na The Mafik mita 100 unatakiwa ukae mita 100.
wangekukataa ungefurahia show.
Ukae na karibu na hao watoto uonekane mchongo.
Kwa nini? Mm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Tanzania watu wengi hatujapata hii elimu ya kuwa under management.
Mm.
Hasa wasanii wengi. Ndio maana unakuta msanii unasikia ati mbona wana fedha wale ya kufanya kila kitu, alafu mbona ni kwa sababu yule meneja hajui yeye ana jukumu gani.
Mm.
Hajui kwamba bosi atoe pesa kila siku.
Mm.
Kwa sababu bosi ni mwekezaji.
Mhm.
Anatoa pesa, anatoa pesa, alafu then angalia return.
Mhm.
Basi return basi ya msanii anasikika, show ni majaliwa.
Mhm.
Lakini si The Mafik, sisi watatu tu ni show.
Mm. Mm.
Huyu ana play guitar, mimi na play percussion, tunapiga show.
Yeah.
Acoustic surf tena ya ukubwa.
Yeah.
Tumefanya hivyo Paris, tumefanya hivyo Holland, tumefanya hivyo uhakika.
Belgium. Mm.
Sasa pale kuna stage, kuna lights, kuna sound, kuna sound engineer, kuna wabeba zile madude zote,
Hicho ninapokielewa babu.
Mm.
kuna gari ya kupeleka hizo truss popote.
Matrasi
Mm.
Kaka, kwani unakufa njaa?
upewa nini na Mungu?
Mungu sasa amshushe malaika yake aje akwambie bwana, malaika ndo anaongea kwa sauti hii, mchongo huu hapa.
Bwana mchongo huu.
Kweli haiwezekani.
Mm.
Sasa huwezi kwenda kwa boss direct tukaanza kumwambia kwamba boss A B C D F jana kuona mdogo wangu.
Mm.
Ndo kaimbo kamoja tunaanza kuleta maneno maneno tena.
Mm.
Wakati hujaifanya hayo mambo, hujaizungumza naye hizo habari.
Mhm.
Kwa hiyo tukataka sisi tumuonyeshe kwamba hey Solomon, wewe unachotaka ndo hiki, lakini unapita njia ndefu.
Mm. Mm.
Akatuelewa, akasema of course tumefanya videos na travelers videos kali ziko ndani tu, tunaangalia Tanzania kama mnasemaje.
Mm.
Tufanye, tunacheza nao disco vizuri, hata akitaka mtu tupandishane tunapanda naye, akipiga video tunapiga video.
Mm.
Kwa sababu sisi hatutafuti tena rekodi ya kutengeneza hit song, kwa sababu sisi ni hit songs. Yani sisi wenyewe tu ni hit songs. Yani mimi ni hit song, huyu ni hit song, sisi ni hit songs. Na tushafanya hiyo record, tumetengeneza Passenger in 24 hours, tumefanya tume break internet, namba 1 kila radio, namba 1 kila TV, namba 1 masikioni kwa watu, namba 1 kwenye mioyo ya watu, namba 1 kwa mashabiki. Yani I say hakuna utimu uliotokea tena pale katikati. Kwa hiyo mimi nina furaha sana kwenye moyo wangu kwa sababu leo nakuja kutambulisha wimbo mpya unaitwa Bobo.
Alafu ngoja nirudie moja. Kijana ama underground kutoka yani eti ndo anatoka
Mm. Mm.
kwenye msimu huu wa Magu.
Mm.
Jiulize kwanza, rais ni baba wa taifa huyu, unatokaje?
Na bajeti zote na mambo yote hapo hapo unapita unakuwa unakuwa
Kwa sababu watu wako busy. Hatuzungumzii kwamba eti Magu tunazungumzia kwamba rais wetu amefanya watu wanakuwa busy.
Mm.
Kila mtu yuko busy na kazi.
Mm.
Kwa kama mtu yuko busy na kazi anapata muda gani kusikiliza, aanze kukaa apoteze muda wake na kutafuta simu kwenye simu.
Hiyo ndio kitu cha msingi sana.
Kwa hiyo wana cycle iliyobakia kusikiliza na kuangalia nyimbo zetu kwenye mitandao ya kijamii ni cycle ile ile ya vijana ambao tunaishi maisha hayo.
Mhm.
Lakini watu wengine wenyewe mpaka aambiwe bwana ndio hiyo sasa ile mwanao anapenda kuimba ndio anaingia.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi tunapigia muziki wa kupigia vijana na watoto.
Mhm.
Sababu watu wazima wengi sasa hivi wako busy na kazi, maisha kidogo yamekuwa strong. Kila mtu lazima afanye kazi kwa jasho ili yale.
Yeah. Sawa, mnasema hapa nyie ni King Empire. Napenda sana kuirudia hiyo the way ambavyo mmeisema hapa.
King Empire ni ya kwetu, sio sisi ni King Empire. King Empire ni ya kwetu.
Yeah, lakini pia nyie ndo King Empire hivyo hivyo.
Of course.
Na pia mmemtaja pia Solomon kwa maana ya kwamba uwekezaji ambao umefanyika ni mkubwa sana. Na nyie mnaonekana hapa kwamba kuna sehemu mlikwama kutokana na watu ambao mlikuwa mmewapa majukumu ili vitu vitokee. Kwa tathmini yenu fupi, huenda labda The Mafik ilikwama. Je, investment ambayo Solomon kaifanya au nyie kama King Empire imeifanya imeweza hata kurudi hata nusu au imeweza kuja na faida?
Nikwambie tu kwamba sisi kwanza mwaka 2018 tulitoa wote kwa sababu ya kufanya promotion. Yaani sisi tutambulike, yani sasa hivi mwaka 2019 sio kuzungumza tena mambo ya kufukuzana, tunafanya biashara. Sawa? Lakini watu walitaka kufanya biashara mwaka ule ambao ni mwaka wa matangazo. Yani kwamba kinyume.
Kinyume chake.
Lil Ommy kashagonga ngoma redioni. Lil Ommy kapiga simu anataka The Mafik kwenye interview. The Mafik tayari wamekuwa. Kumbe bado. Wewe ndio unataka kutusupport, unataka The Mafik tufike. Lakini unahisi kwamba kutupigia simu kwamba tumefika bado. Umeona tatizo lilokuwepo. Kwa hiyo sasa bosi akasema kwamba bwana da nataka nione labda na wana habari kidogo tupate hata chai. Ili sababu si boss atoe plan zake kwenu, nyinyi mshauri, kwa sababu nyinyi ndio watu mnakaa na mnasikiza redio, style ya ngoma gani The Mafik wafanye. Watu wanabonyeza, watakuzoea. Watakuzoea. Watakuzoea bwana wewe. Nisikilize nikwambie, mimi ndo niachie mimi wale. Niachie mimi. Ngoja nikuoneshe.
Kwa ile niachie mimi, niachie mimi.
Ile Lil Ommy, vipi? Tuonane basi baadaye.
Kila mmoja ni boss.
Kwamba yani wewe kila mmoja, kila mtu ni boss. Yani wewe kwani ukiona Solomon unapata faida gani? Sana yeye ndo amekuhitaji wewe akusikilize ushauri wako, kwa sababu wewe una hii game una run, umekaa na watu na unajua mamafia watu wa game una vitu vingi lebo yake iweze kukua.
Sasa ingine utamshauri vitu vingi vya kufanya ili lebo yake iweze kukua, lakini
Watu wanaambia Lil Ommy wewe. Lil Ommy.
Wanabonyeza chekundu.
Sasa sio wewe.
Hapo alafu pia alikuwa anatuletea ni sisi nini chuki na watu, kwa sababu sometime unaweza sisi tukawa hatuna connection nzuri na Lil Ommy, lakini Lil Ommy kwa piga simu kwa mtu ambaye unajua huyu ndio kiongozi wa King Empire au kiongozi wa bwana anataka vijana muda fulani saa ngapi,
Chuki sasa. Bwana nataka vijana. Vijana bwana mapiga simu bwana, sema bwana, yule mmoja kalala. Sikia. Mbona kutumia namba zao? Utanipigia kweli simu? Yaani meneja ashakwambia hivyo, utanipigia mimi kweli simu? Kwamba mimi wewe unataka mimi nije.
au anaweza kukwambia na sawa wanakuja, na ukapanga nini yako vizuri,
Na kutumia na tutume. Appointments nini watu na
Sasa ni afu The Mafik wapo.
ukatangaza hapo nipo na The Mafik leo muda fulani, afu sisi hatuambiwi kitu chochote. Wewe hiyo utaenda utairudisha kwake au utarudisha hawa watoto sasa hivi wamekuwa watu fulani ambao wanaona washa.
Kwa hiyo kuna watu ambao sisi wametusupport.
Mimi msanii akidisrespect bila taarifa yoyote, kufuli fulani tu kizazi nini barida
Unamenyewa tu.
Yes.
ya man.
umeona unabonyeza na wewe.
Unaona?
That's me personally.
Unaona
Yeah,
Yeah
Yes, sasa
balaa.
man.
unaona?
utambonyeza meneja.
I don't know man. Kama hamna taarifa yoyote, kama kuna taarifa, kuna feedback, kuna mrejesho.
Umeona shughuli? Mpaka nikupate nafasi ya kukuzungumza na wewe sasa.
Mpaka tupate sisi nafasi kwamba kuna 1 2 3 ilitokea.
Brother Tambo, shughuli nzito.
Kwa sababu unajua hapo hujani disrespect mimi tu, umewa disrespect hadi hao wasikilizaji ambao wewe ndio mashabiki zako.
Wasikilizaji.
Yeah.
Sasa kwa nini tunawachukulia poa watu ambao wanaacha shughuli zao na tusikiliza?
Yeah. Kwa hiyo sisi ndo tumefanya tutimue watu ambao hawana nani na sisi.
Sasa Tanzania kama walikuwa wanataka tuwa disrespect, tuombeni dua turudi kwenye yale matatizo.
Anyway, sawa.
Hawana maana na.
Turudi kwa Rhino. Rhino, ni kwamba tayari umeshajiverify kwamba wewe ndo king ambaye upo na hakuna king yoyote atafuata nyuma yako kwa mujibu wa post ambayo ulikuwa umepost ilikuwa ni Disemba 30.
Mimi ndio king wa mwisho, the last king.
Wait, wait, wait. Kwenye post ambayo ulikuwa umepost ilikuwa ni Disemba 30 baada ya usiku wa funga mwaka na Alikiba, ambapo caption yako ilikuwa inasema, ama ile baada ile post ya Alikiba, caption yako ilikuwa inasema baada ya blue tick ya mfalme mwenzangu. Yani Alikiba ni mfalme mwenzio. Umeshajiverify hivyo. Tukutane leo usiku. Na kuna post yako pia ilikuwa umeiposti Juni 18 juzi juzi tu hapo, unasema mfalme wa mwanzo na mwisho.
The last king, mimi ndio the last king.
So hakuna mfalme yoyote ambaye atakuja nyuma yako. Umeshajiverify hivyo kwa vigezo vipi?
Baada ya mimi nadhani ufalme utakuwa umeisha.
Kwa vigezo vipi?
Ufalme utakuwa umeisha kwa sababu watu loyal kwenye dunia hii wameondoka, wameisha. Yaani watu ambao wanapenda kusema ukweli wameisha.
Yeah.
Ni king, my brother ni king. Ufalme nauzungumzia mimi, na maana mimi ndio katika wafalme wote mimi ndio mfalme na miaka midogo. Kwa mimi ndio mfalme wa mwisho.
Una miaka midogo.
Mimi ndio na mdogo kuliko wote. Watu wote wanajiita wafalme wafalme, angalia. Mimi ndio mfalme mdogo peke yangu kuliko wao. Kwa hiyo ndio mfalme wa mwisho.
Sasa aje mdogo mwingine ajiite na hiki.
Aje tena kadogo kingine tena aje ni king.
Ai.
Sasa atakuwa ametokea wapi na yeye jamani? Na ufalme unasababishwa na nini? Kwanza kikabila kwetu mimi ni chief kwa sababu jina la kwangu ni jina kubwa la ukoo.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi ni chief, yani hiyo ni nimepewa tu na mambo ya ukoo huko toka nimezaliwa Kimanyema, lakini kwa hiyo nimeichukua ile moja kwa moja kuweka kwenye maisha yangu kwamba mimi ni chief na chief ni leader.
Kwenye kabila sasa.
Na leader haongei uongo wala leader hausemi pembeni, leader anasema mbele ya watu. Ndio maana watu wengi mimi walikuwa wanasema na ukosefu wa nidhamu sio nini, lakini najikinga sana nisiwakosee watu nidhamu, lakini niwaambie ukweli, kwa sababu nisipomwambia ukweli nikakaa nao utaniumiza mimi, afu yeye ana enjoy.
Definitely.
Siwezi.
I like that.
Ndio maana mimi na ndugu zangu tumematch kwa sababu kila mmoja anamuongoza mwenzie. Kila mmoja anamuongoza mwenzie. Mimi mapungufu yangu Kuna mmoja anaweza kuyasolve kati ya hao wawili. Yaani haiwezekani. Mimi nikafanya issue yote mbaya, lazima mtu mmoja solve kati ya hawa. Nikienda njia ambayo ni tofauti, lazima mtu aniite leo umelewa sana. Sisemi kama analewaga. Nasema lazima mtu aniite kwa sababu tunaishi kwenye dunia.
Ni mifano.
Umejipiga linki mwenyewe.
Tunaishi kwenye dunia ya utandawazi. Utandawazi tulete kwenye mambo ya kuvaa tu macheni nini. Tuambizane ukweli kama vijana kwamba bwana oya, denguo sasa hivi vaa suruali ndefu, vaa socks kwa sababu mbwa anapiga kwenye enka. Wakikugonga unagonjwa, dawa hamna, unakufa, biashara inaishia hapo. Kwa hiyo sisi The Mafik tunakuwa wa kweli na kusema kwamba sisi ni best group Tanzania kwa quality ya muziki wetu, na asije akatokea mtu akajifanisha na muziki wetu kwa sababu hatutoshindana naye sisi kwenye ma speaker sasa hivi. Tutashindana nao live mbele ya maraia ili tufanye biashara. Kama unahisi kwamba bwana mimi nataka ni compete na The Mafik, wao sio best group, we karibu, tunakuandalia sasa hivi.
Karibu.
Sisi tunataka mambo ya kufunga sound.
Kama hauna akapela, simama pale, sisi tunasimama huko.
Kama hauna uwezo huo, simama pale akapela, tusimame huku
Mpaka mavyombo utasema hela sina ya kukodisha, sijui sina vyombo, tusikupe nini vitu vikubwa.
na vyombo. Alafu mimi naomba kitu kimoja, kama mtu anakuja hapa anatamba, mtu kutanishege kama vile mmefanya wale nani Marehemu Zila, Mungu amlaze mahali pema, na wakazi.
Yeah.
That's the best interview kwangu. Yaani kwenye maisha yangu muda wote nikiwa naangalia ile interview nasema yes, hii ndio Tanzania ya Kimarekani. Tusiongee ongee mambo ya kubishana bishana huko mtandaoni sio nini. Tunakutana hapa, tunakuja na keyboard inafungwa pale, watu wa Tanzania wana enjoy. Huwezi kuimbia kwenye keyboard wewe ni mwanamuziki gani? Una step away kwa sababu huwezi kuwa kwenye level zetu. Tunakupa chombo, huwezi kupiga chombo.
Inakuwa radio show.
Sisi tunafanya performance, hatufanyi show. Tuna perform vizuri, watu wana enjoy. Yaani
Yaani inakuwa ni radio show, tunakupa hiyo. Kama kuna mtu utamsikia sikia anaongea kuhusu The Mafik, mwite hapa.
kwamba The Mafik, The Mafik, The Mafik, kwambia The Mafik wako tayari 24/7.
Afu hata kama hatuna ratiba, hata kama utatukurupusha, we, sisi tupo hapa.
Mimi nitatoa platform. Mimi nitatoa hiyo nafasi.
Kaka, namba yangu unayo, namba ya Madai unayo, vijana wako namba yetu.
Limeisha hilo. Limeisha hilo.
Akija kukoroma koroma mtoto yoyote tu.
Hata kama yani hata siku ambayo unaona kabisa hawa madogo nitawakurupusha, wewe tukurupushe.
Au kinanda kinalia vizuri huko.
Tupo hapa.
Kinalia vizuri kile kinanda nini?
Usikiki.
Usogei kwenye mic.
Ina soundproof.
Ina soundproof. Kwa hiyo kinalia vizuri kweli.
Akapela kidogo, tuimbe kidogo akapela, nisikie mtu sasa kama kuimba. Bora urudiwe dada. Twende. Baba.
Bora urudiwe dada,
Subutu.
turudi nyumbani dada. Hey, Carola, Carola, Hey, Carola, Carola,
Sasa ndo hivi, yani sisi hatupendi kuongea vitu vingine vingine vya kawaida kawaida. Tunaongea vitu kwa matendo. Njoo hapa tushindane sound, tuzungumzie sound. Kwani tuzungumzie muziki kwa Tanzania? Tumeachia bobo. Usiongee sio oh, bad tune nini. Huwezi fanya ile ni next level. Cha muhimu ni kwamba tu subscribe wewe Tanzania, sikiliza, support the Mafik.
Oh yeah.
Sisi hatuwezi bila Watanzania.
Yeah.
Yeah.
Sisi brother kutupatia nafasi kama hivyo wewe kutusikiliza, basi tusikilize, tuweke moyoni mwako, afu amini kabisa kwamba yale magrupu unawashabikia
Na ujeuri wote wetu wote tunaopata ni kutokana na nguvu wanaotupa.
ya unatupatia wewe mshabiki wetu. Alafu tunataka tumkumbushe kwamba ukisikia siku kuna group sijui inaitwa sijui nani huko huko, sijui Kenya, sijui Uganda, salamu zetu utazipata soon as possible. Nataka ujivunie kwamba mimi nina group bora kutoka hapa nyumbani Tanzania.
Yeah.
Sisi The Mafik tumejipanga.
Yeah.
Kizazi kabisa. So fanyeni kama mbless ngoma, kama mna chochote labda cha mwisho mtaka kushare kwa fans.
Ni kutufollow kwanza kwenye account yetu ya Instagram ni kitu muhimu sana, kwa sababu lazima uwe karibu na sisi muda wote ili uweze kujua mengi makubwa na mazuri. Kama hayo ya kuwafukuza watu, ungekuwa kwanza kuyajua. Ni The Mafik underscore, Twitter ni The Mafik underscore, Facebook ni The Mafik TZ.
Oh yeah.
Pia YouTube ni The Mafik. Go watch, subscribe, comment, like, dislike, whatever. Kuwa huru.
Be there.
Mungu akubariki.
Inatosha.
Kizazi sana, au sio? So guys, unaenda kuisikiliza Bobo
Yeah.
For the first time hapa.
for the first time, yes, right here kwenye the playlist. Mimi ni king of interviews, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy.
Olala.
Nilikuwa nipo na Army Girl. Tumepiga mastori kibao na The Mafik wame come out, wamekuelezea kila kitu A to Z. All you gotta do, pakua my app, Lil Ommy app ambayo inapatikana kwenye Android. Unaweza ukaitazama video yao mpya.
The playlist.